Waislamu na ambao sio Waislamu, wasikilizaji na watazamaji kwa ujumla, tunakutana tena kwa mara nyingine katika ukumbi tuliouzoea hapa Buguruni Rozana, kwa shekhe wangu, ndugu yangu, mdogo wangu Bwana Osman Michael. Mwenyezi Mungu amjaze kila la kheri, amuondolee kila la shari yeye na familia yake, na Allah ashushe rehema katika nyumba hii na utulivu. Kadhalika ajalie amani, mshikamano, umoja na upendo na mapenzi kwa ujumla, na huruma za Allah zishuke katika nyumba hii inshallah, na ziwaguse watu wa nyumba hii, na kila anayeingia katika nyumba hii basi ajihisi mtu wa amani na ajihisi ni mtu aliyefanikiwa inshallah. Ndugu zangu, leo tupo hapa si kwa ajili ya jambo jingine, ni kwa ajili ya kushukuru. Ndio jambo kubwa sana ambalo limetuweka hapa kwa leo. Na shukrani yenyewe inatokana na ukweli kwamba mara baada tu ya kupatikana kwa nafasi ya mimi kwenda kumsalimia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam,
Sallallahu alaihi wasallam.
tulizungumza tukiwa hapa na tuliyaelezea mazingira ambayo yalipelekea upatikanaji wa safari ile, na tulitaja azkari ambayo tuliitumia kwa ajili ya jambo lile, na Allah akaleta kheri yake likafanikiwa. Alhamdulillah, namshukuru Allah. Nimefika kule Makati Mukarrama nikafanya ibada yangu ya hija mashallah, lakini pia ikapatikana na safari ya kwenda Madinati Munawwara kumsalimia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Miguu yangu hii imekanyaga mahali hapo na mikono yangu imeligusa kuba la Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam pamoja na membari yake. Lakini pia si hivyo tu, na kuswali pale Raudhatu Janna. Imesemwa kwamba baina ya nyumba yangu na membari yangu katikati hapo ni bustani miongoni mwa bustani za peponi. Nimegusa mahali hapa na kusali rakaa mbili. Alhamdulillah. Kwa kweli sikuwa naamini kama binadamu, nilijipima jinsi nilivyo, nilijiangalia hali yangu, nilitazama pia picha ya maisha yangu, nilijihisi kama natofautiana pakubwa sana na mafanikio yale. Hakika ni mahali panapotizamika kwa macho ya ndani. Sijui kwa wenzangu wenye macho ya nyama imevutia kwa kiasi gani mahali pale, lakini mimi kwa picha ya macho ambayo Allah ameniruzuku nilifaidika, nilihisi msisimko, nilihisi raha, nilihisi mambo ambayo sina uwezo wa kuyaelezea kwa mdomo wala kuyaandika, bali yamejaa katika hisia ya uzuri, utamu na raha. Hakika Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anapendeza. Ndugu zangu, tumshikeni Bwana Mtume. Mtume analipa katika maisha ya dunia na katika maisha ya akhera. Tuna matumaini makubwa kabisa kupata shifaa yake. Sasa shifaa yake haipatikani tu kwa kusubiri kifo uje utetewe siku ya kiyama kwa kuletewa bilauri ya maji ya baridi, bali hapa hapa shikamana naye na jitahidi sana kujaribu kwenye yale matukio unayoona we ni magumu, yale mambo unayoyahisi hayawezekani, yale mambo ambayo unaona yako mbali sana na wewe. Fanya dua yako kwa kukithirisha salatu ala nabii. Inshallah utaona jinsi linavyolainika, utaona jinsi linavyokusogelea, na utaona jinsi linavyokwenda kukuokoa au kufanikiwa au kufikia malengo yako. Wallahi radhim, nina mengi ya kusema kwenye hili, lakini sina uwezo wa kuendelea kusema kwa sababu mbalimbali na tahadhari ambayo tayari Imeshatolewa na Sheikh Almasi kwamba tuko ndani ya muda mfupi sana kuielekea Suratul Asr, lakini nawashukuru sana kila mmoja aliyoshiriki kwa namna moja au nyingine. Wa kwanza ndugu yangu Bwana Uthman Michael kwa hamasa yake kuhusiana na uradi huu. Ametumia muda mwingi sana, lugha nzuri nyepesi, huku akisisitiza kila mmoja wetu kuifanya ibada hii kutokana na kile alichokiona yeye. Na mimi leo hatimaye kwa upande wangu nazungumza nikiwa tayari ni Alhaji. Mara ya mwanzo nilisimama hapa nikasema mimi ni Alhaji mtarajiwa. Leo nazungumza hapa nasema tayari mimi ni Alhaji, lakini mafanikio haya yametokana na idadi ya salatu ala nabii 7,000 ambazo zimeonekana kuenea sana katika ulimwengu. Hata baadhi ya watu niliokutana nao kule wakasema umethibitisha ulioyasema. Kila aliyoniona alipobaini kwamba ni mimi alitamani kupiga picha na mimi. Wallahi wa billahi wa tallahi. Kuna mwenzangu aliyekuwa ananisaidia hili na lile, Ustaz Miraji. Mwenyezi Mungu ambariki huyu mtu, kafanya kazi kubwa sana kunisaidia kuzunguka katika tawafu pale makamu Ibrahimu, kushika Alqaba na kila eneo la kiibada alisimamia vizuri mtu huyu. Wakati mwingine wanamfuata yeye wanamuuliza eti huyu ndio tuliokuwa tunamwona kwenye YouTube aliyosema kwamba kafanya salatu ala nabi 7,000 kisha kapata nafasi ya kwenda hija, ndio huyu? Anawaambia ndiye. Sema kweli, kama ni kweli sema kweli. Mwambia ndio, tunaomba kupiga naye picha. Wallahi radhim. Ndugu zangu wa Kenya pale, kila mmoja aliyeniona alifika mahali alisema, wewe siku zote tunakuona kwa YouTube kwa Sheikh Osman Michael, ndio wewe? Naambia ndiye. Hebu tupige picha nipate kumbukumbu. Kwa kweli na wenyewe hawa walikuwa karibu sana na mimi, ambao hawa ni taasisi ya Al-Hashmi upande wa Kenya, na mimi nilikwenda na taasisi ya Al-Hashmi upande wa Tanzania ambayo inasimamiwa na ndugu yangu kaka yangu Sheikh Ali Al-Maarufu Sharifu. Mashallah, Mwenyezi Mungu huyu mtu naye Mwenyezi Mungu ampe kheri zake. Kafanya kazi kubwa sana kwangu ndugu huyu, kuanzia kunisimamia upande wa pasipoti, alikuwa bega kwa bega na mimi mpaka tunaingia kwenye ndege. Alikuwa anataka kujua kila hitaji langu. Sharifu, Mwenyezi Mungu nawe akubariki hapo ulipo na aifanikishe taasisi yako isimame, iwe na nuru na iwe na baraka insha Allah, iendelee kusafirisha mahujaji wengi zaidi.
Amin.
Kwa kweli ndugu zangu, tujitahidi tena kwa mara nyingine, narudia kusema tumsalieni sana Bwana Mtume, tushikeni sana ibada hii. Ilisauliwa kwa muda mrefu, na hapo katikati kila aliyeihimiza aliitwa khulafi, lakini kiukweli hatukuwa tunafanya sawa, hatukuwa lawama zetu zina tathmini. Leo bahati nzuri jambo hili linaelezewa na shekhe wa kila madhehebu na mafanikio yake. Shekhe Uthmani, Mwenyezi Mungu atakulipa mdogo wangu. Mwenyezi Mungu atakufanikishia mambo yako. Endelea kuhimiza, endelea kufanya hamasa, endelea kufanya juhudi ya kulieleza jambo hili, linawafaidisha watu duniani leo. Leo wakati niko kwenye daladala pale, nilikuwa naongea mtu yuko Japani, anafanya kuniuliza tena swali lile lile nilokuuliza Sheikh Uthmani. Hivi hizi swala za Mtume zinasaliwa vipi kwani? Nikamwambia ni hivyo hivyo unavyojua wewe. Sio kama kuna mneno mwingine mkubwa mkubwa wa kuongezea hapa. Nikamwambia hamna, ni hivyo hivyo, ni ithibati tu. Ndugu zangu, kwa kweli sina lingine la kusema, sina lingine la kuongeza, lakini nisisitize shehe wangu Bwana Saimu, Mwenyezi Mungu nawe akujaze kila la kheri. Hukuwa mchoyo na kipaza sauti chako. Popote aliponikuta bwana huyu alinirusha kipaza sauti. Alhamdulillah rabbil alamina. Pale Mina, sehemu ambayo palikusanyika watu sio wa kawaida katika nyanja mbalimbali za kiutajiri, nyanja za kisiasa, lakini pia palikuwa na walimu wakubwa sana, walimu wetu tunaowategemea.
Kina Sheikh Yusuf Kidago walikuwepo pale, kina Sheikh Abbas walikuwepo pale, kina Sheikh Usman Maalim walikuwepo pale, kina Mufti Sheikh Abubakar Zuberi Ali, Mwenyezi Mungu amuhifadhi, naye alikuwepo maeneo kama yale. Lakini bado naye aliona kwamba mtu huyu ana haki ya kusema chochote. Kwa kazi yake ya uandishi amesaidia sana bwana kusambaza Uislamu na kulisambaza jambo hili la Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Na wewe pia Mwenyezi Mungu akujaze kila la kheri. Hakuchoka hapo, tuko ndani ya ndege, tuko angani. Ndugu yangu kanisukumia kipaza sauti, bwana uko angani hapa zungumza. Mimi niko katika mashaka kujua siji tutafika salama au vipi, jamani, nataka niseme. Basi alhamdulillah nikapata la kusema, niliweza kusema, na nadhani hata baadhi ya watu tayari wameshaiona. Sio hivyo tu, Sheikh Yusuf Kidago naye kapata hamu ya kunialika katika zawia yake. Jana nilikuwepo pale, Sheikh Uthman Michael, nataka nikwambie kitu kimoja. Miongoni mwa mambo naweza nikasema ni katika miujiza ya salatu ala nabii ambazo nimekuwa nikizifanya kwa wingi, mojawapo ni muujiza ambao nimeupata jana mimi mwenyewe. Muujiza gani huo? Ni kupata nafasi ya kuzungumza mbele ya watu wakubwa, alafu ukapata nafasi ya kunyanyuka ulimi ukasema. Kwangu ilikuwa najua ni miongoni mwa matokeo na faida ya kumsalia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Hebu fikiria, nazungumza mimi, wa mwisho anakuja kuzungumza shehe wa mkoa ndio afunge kikao. Si jambo dogo hilo.
Mashallah, kweli.
Chini ya Shehe Waridi, Shehe Juma Salum Mbukuzi yuko pale, Shehe Yusuf Kidago yuko pale, na mashehe wengine wazito wako pale. Hadhara imenona, watu wengi kweli kweli. Yaani mimi pamoja na kwamba siwaoni watu kwa macho, lakini nilithibitisha ni wengi. Hili lote naliona kama miongoni mwa nuru, miongoni mwa jaha ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kwa hiyo natoa wito ndugu zanguni, usiajali matatizo yako, ukubwa wake, ugumu wake, labda na uzito wake wa namna yoyote ile. Wewe lilainishe jambo lako, lishughulikie jambo lako, lidogoshe jambo lako kwa kukithirisha salatu ala nabii. Hilo litakuwa dogo, litalainika na hatimaye utaliweza. Nimekwambia mifano yako, fanya jambo hili kwa kuhusisha tukio lako gumu. Labda ugonjwa hauponi, madaktari wamesema huwezi kupona. Wama arsalnaka ila rahmatan lil alamina. Mtume ni rahma, rahma ni ukunjufu, rahma ni matengenezo, ni faida kubwa, ni raha. Kuwa na mtume ni raha, inapendeza, inabubujisha mapenzi ndani ya nafsi zetu na kusafisha vifua vyetu. Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri, atuondolee kila la shari, atukidhi haja zetu sisi sote ambao tuna matatizo mbalimbali, wenye matatizo ya maradhi, inshallah Mwenyezi Mungu popote pale walipo, kwa kupitia salatu ala nabii Mwenyezi Mungu awaponye. Wale ambao wanatafuta kazi na hawapati, basi Mwenyezi Mungu ajalie kwa rehema ya Bwana Mtume wapate kazi. Na wale ambao wanaishi maisha ya wasiwasi nje ya nchi, popote pale walipo, wanahangaikia namna ya kukaa kwa njia za halali, basi inshallah kwa salatu ala nabii Allah alete kheri yake, Allah atatue matatizo yao, Allah alainishe magumu yao, Allah akunjue ambayo yamekwama insha Allah. Kwa haya nawaomba niishie hapa. Kwa yoyote atakayetaka maelezo zaidi ya kutafutana, inshallah namba zangu zitawekwa na makameramani wetu hawa na ambao nao wanafanya kazi kubwa. Mwenyezi Mungu na wao awape kila la kheri, awajaze majazo mema, awajaze mapenzi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Lakini wale wa Tanzania watanitafuta kwa 0786 37 09 19 na nyingine 07 45 58 90 11. Swala ni hizi hizi, wala hakuna jambo lingine kubwa.
Na mimi mwenyewe nilimuuliza Sheikh Uthmani, tunasema hivi hivi tu? Kasema ndiyo, hapo mchawi ulimi wako na muda wako na adui yako ni uvivu wako. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Mwenyezi Mungu na sisi atutakabalie, atufungulie, atupeleke na sisi Maka. Unajua, kwa mtizamo wa kawaida mtu ataona sasa kwani Maka ndo nini? Lakini kwa sisi Waislamu, unajua ukiwa na uwezo, Uislamu wako haukamiliki bila kuitekeleza nguzo ya hija. Hii nguzo ya hija ni nguzo ya faradhi, ni nguzo muhimu sana, wala si jambo la khiari, lakini ni nguzo iliyoandamana na uwezo na ni maendeleo makubwa ya kiimani kwenda Maka. Na mimi namwambia ndugu yangu Sheikh Haidar, wajua ni kweli kwa kupenda kwako kusikiliza nasiha au nasaha, umesikiliza maneno kutoka kwa ndugu yako mimi, na ninaamini pengine si mimi peke yangu, pengine na wengine katika mashekhe umesikiliza nasaha hizo zikakutilia mkazo na mwenyewe ulioyasoma, lakini ukawa na hamu ya kutekeleza. Hii sasa ni taufiki ya Allah. Allah hapa alikupendelea. Sasa umetekeleza, umeona na natija yake, mambo mengi yamesogea kwa sababu ya sala hii, lakini wewe umekuwa chachu ya kuwahamasisha wengine bila hata kujijua, vile Mwenyezi Mungu alivyokutendea na wengine, nina imani umewasisimua. Ndio maana unapata simu hizo kutoka Ujerumani kwamba nao watu wataka waige. Sasa ninachotaka kukuambia wewe, umetengeneza mtaji mkubwa ambao hukuujua. Yoyote leo katika dunia atakayemsalia Mtume, sababu ni chachu kutoka kwako Sheikh Haidar, utahesabika muda wote upo katika salatu ala nabii.
Allahu Akbar.
Kwa hiyo nikuambie tu, zile sala saba ulizozisali kwa ajili ya kwenda Maka, ujue ule mlango wa Maka hujaufunga, ndo umeufungua rasmi, kwa sababu utasababisha watu wengi watapiga 7,000 waende Maka.
Naam. Allahu Akbar.
Kwa hiyo kila akipiga, unajua watakupeleka Maka bila kupenda. Kwa hiyo kila mwaka utaona kila mwaka unahitajika uende Maka kama ulivyoenda hivi hivi kimeujiza. Kwa hiyo jiandae na hilo.
Amin, amin.
Jiandae na hilo. Ni wewe mwenyewe kutengeneza nia yako tu.
Amin.
Ukiwa na mahaba makubwa, ukisema ufe huko huko, unaweza ukajikuta ukaenda usirudi. Maanake hapa katikati pia ilipatikana gagaziko, Sheikh Haidar hapatikani. Mi moyoni moyoni nasema kama hapatikani, kishafanikiwa huyo. Kishafanikiwa huyo. Lakini nilikwambia shekhe, ukifika pale kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, nipelekee salamu zangu na niombee dua pale. Umefikisha?
Nimefikisha kabisa, nimefikisha.
Alhamdulillah, alhamdulillah. Katika watu ambao nilikuwa na uhakika wananiombea dua Maka, Sheikh Haidar. Japo watu wengi walinipigia simu sana waliokuwepo kule, simu nyingi, wengine wakitaka tusuluhishane kama tumekoseana, na wakiniambia tutakuombea dua. Alhamdulillah, nimefurahi sana kupitia hilo. Mungu awalipe. Mwakani nasi twende inshallah. Mimi hata leo nikifa inshallah niiteni Alhaji Kafa, kwa sababu matendo huzingatiwa kwa nia.
Amin.
Hiyo nia yangu madhubuti kweli kweli. Kwa hiyo mwakani inshallah tutaenda nyumbani, huko ndo nyumbani. Lakini namuomba Allah amweke Sheikh Omar na Sheikh Saimu. Wallahi Sheikh Saimu kama itatokea mwaka sasa na mimi naenda Maka hajaenda, nitakosa raha yote ya hija. Hata niende na kameramani wangu. Au nadanganya Sheikh Omar? Nani ufikiri atajua Sheikh Othman kaenda Maka bwana? Sheikh Saimu bwana mashine pamoja na Sheikh Omar, wazee wawili hawa, hata kama darasa uniangalie kwa umakini, yani uzami hapo. Sheikh Saimu usiseme hivi hakuwa mvivu kusogelea na nili kukupa maiki yake. Sheikh Saimu anajua wajibu wake,
Ndio.
anajua anafanya nini, na ile kilillahi Kiislamu Islamu kajitoa kweli kweli.
Ndio. Masha.
Na Sheikh Saimu hajui, lakini ashafungua naye akaunti yake endelevu. Kuna watu ninawajua matajiri hao, kila mmoja sasa hivi naye anaenda na kamera yake Maka, wakifika wanashuti wanaeleza. Na imani watu wa mwanzo ni kina Sheikh Saimu kuachia matukio kama hayo. Sasa hivi sasa tumeona hutuba mbalimbali, tumeona mashekhe mbalimbali, tumemwona Haidari kule, yote haya ni Sheikh Saimu. Na Sheikh Saimu ile habari ukiipata uipati kidogo kidogo. Yaani ukifika pale mida Sheikh Saimu kaenda, wallahi unajihisi uko Maka. Hivi sasa Maka kumejaa alfajiri, watu wamezuiliwa, unaona. Yaani hakuna habari hii nini, ujiulizi, anakuwekea kila kitu. Yaani utafikiri anampelekea mtoto mdogo habari. Sisi Waislamu bwana, sisi Waislamu wazito. Lakini mimi nilikuwa nasema vyombo vya habari viwezeshwe, hasa Swaimu Gwao. Mimi nasema Swaimu Gwao kwa kiasi chake mimi namjua, lakini wallahi hana matajiri eti wanamfeva. Ana watu, kila mtu ni mtu wake, sawa? Lakini watu wa kumwezesha anachokitaka wallahi hana hao. Mpaka afanye kazi zake hizi, external yake imekufa ndo atatengeza. Lakini mimi nasema inshallah na safari yangu ya Marekani, make mdomo nishapiga haujaitikiwa hapo Marekani, kwa sababu naenda kufanya kazi zangu za tiba pia, na wananihitajia sana kwa hilo. Hata nikienda eti nakuja kufanya mawaidha tu nisifanye hili, watanishangaa. Kwa hiyo ni sehemu pia ya biashara, nitapata pesa kama insaha Mungu atafungua kweli, nikarudi mnene, basi nasema nitamfanyia kitu katika shughuli zake hizi inshallah. Inshallah. Zamani nilisema kitu lakini mambo huzingatiwa kwa nia, nikasema ningepata gari hata kijinoa ya makameramani. Mpaka sasa hivi wancheka tu, ile gari yetu vipi? Nayo nazma nayo haishindikani, haishindikani, itawezekana inshallah. Kwa hiyo Sheikh Saimu, wewe endelea kutarajia kheri, lakini Mungu akuweke, ila ukifa yahe utatajwa maisha yote. Tukitaka kwenda Tanga tutakukumbuka. Kila mwaka watu wakienda hija watakukumbuka. Maulidi sijui ya Kidago sijui ya nani ikitajwa utatajwa tu, utatajwa tu. Na vile ulivyofanya nyuma utaacha watoto. Hata mtoto wako mmoja asema mimi bwana ni mtoto wa Saimu, hawezi kumwacha kwa sababu anamjua Saimu ni nani. Ni mkubwa wetu kiumri, lakini mimi ni shekhe na kuhusia kwamba huu utu wako zidisha. Utu wako hakuna asoutambua. Mimi nachukuliwa na media nyingi hizi, lakini chanzo cha hizi media ni Saimu kwangu mimi pia. Kwangu mimi pia. Kwa hiyo Allah ampe umri. Ni rafiki wa mashekhe wengi, lakini kila mtu anampa heshima yake, kwa sababu ninavyomjua huyu, kama pengine ni mtu wa kawaida, basi angekuwa na kiburi kikubwa. Sasa kila shekhe anaweza kuongea naye. Umeshafahamu sawa? Wallahi lazim. Na hata akikupigia simu anaulizia maendeleo yako, afya yako, unaendeleaje? Wallahi lazim. Mpaka sisi twacheka, manake vile anavyopenda kumheshimisha mtu. Na hivi Mtume ndo kasema anzili nasa manazi, akimzungumza mtu yoyote ataizungumza ile sifa yake. Huyu mtu mcha Mungu, wali wa Mwenyezi Mungu, ni mtu wa ahadi, yuko hivi. Mpaka unaona mtu hujampenda, unaanza kumpenda mwenyewe, unampenda. Sasa ndo maana sasa anashindana na mwenzie Sheikh Omar, kila siku wako Maka tu. Nilimwambia kameramani mmoja, mbona ama kameramani kila sehemu peke yake ndo anaenda Maka tu? Akaniambia, lakini kwa utaniambia wana dhambi nyingi, ndio maana kila mwaka anaenda kufuta dhambi. Hii kabuli hii bwana, hii kabuli hii Mungu keshawakubali. Wallahi Mungu kawakubali. Na hivi anavyoenda Maka, kama hajakanyaga alipokanyaga unyayo Mtume Muhammad, inshallah atakuja kukanyaga. Ila mimi nasema Sheikh Omar, Sheikh Saimu, nasema hivi, kama naenda mimi Maka sijaenda na nyie, hakuna raha. Ila naamini nitaenda nao kwa sababu nashukuru ndoto zinakuwa na kheri. Mimi Nilimwota shekhe nani yule shekhe mwanachuoni mkubwa Sheikh Rusaganya na Saimu Gwao, nimewaota tuko wote tunaenda Maka. Ile Sheikh Rusaganya ananiambia sasa tunapita hapa, akaa ananielekeza elekeza, na Sheikh Saimu anasema ngoja sasa, ngoja kwanza useme kidogo. Nilifurahi sana, naamka kumbe nipo Bongo tena Buguruni bwana, mimi najua niko Maka. Fadhlillah subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun mursalin walhamdulillah. Na la mwisho ikhwa, la mwisho samanini kidogo, Sheikh Haidari ukisharudi, asrari nyingi za safari yake, namba yake keshaitaja, lakini inshallah bado yuko pamoja na Mtume. Na wewe pia sadaka zako usiache kumrushia rushia, sawa ni shekhe wetu, lakini pia juhudi kubwa anaifanya, lakini pia ni mlemavu wa macho. Kwa hili tumsaidie. Ingekuwa sasa hivi karudi, ambia sasa nenda kibaruani kwako, ataenda kufanya kazi gani Sheikh Haidar? Hutompa bodaboda aendeshe, hutompa genge aendeshe. Kwa hiyo tusaidiane hivyo hivyo, inshallah khairi. Inshallah khairi. Samanini sana kwa jambo kama hili, lakini hapo hapo niongezee na kina Sheikh Omar Bakari na Sheikh Saimu Gwao na wengine, saidieni pia media zao zipate kusukuma Uislamu. Hapa kwa media hapa, mimi mwenyewe ninao kamera yangu, nataka kubadilisha tu hela yake ninayo, lakini naona ubakhili. Yaani kitu kidogo tutaambiwa milioni milioni 2. Alafu mimi kidogo nina rotate ile ya biashara sasa. Je, mtu ambaye ana time apate 50 apate 20? Maanake huyu Sheikh Saimu nikikwambia siri yake utashangaa sana. Sheikh Saimu aweza akaenda hata sijui wapi kwenye hadhara, hamna hata mapatano ya kipesa, na akafanya free of charge. Tena anaweza akaacha jambo la pesa, wallahi wa billahi, akafuata jambo midam la Uislamu. Hii ni istidadi, hata tungekuwa sisi pengine tungeshindwa. Kwa hiyo mashehe wenzetu au maustadhi wenzetu turudi nyuma tuitambue na fadhila ya huyu bwana pamoja na Sheikh Almasi. Angalia Sheikh Almasi na umri wake, lakini anavyopambana. Mwenyezi Mungu atakulipeni inshallah. Lakini pia Mungu atakuja kumleta mja mmoja tu, kama si mie ni mwingine, atakushikeni kisawasawa na matalaba yenu yatakwisha. Bifadlillah subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.